Siri Abdallah baina yako na Allah, je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah, je na sadaka ya lillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah, je, na sadaka ya lillah.
Karibuni na safari.
Asante. Naona mambo yanaendelea vizuri.
Mambo inshallah yanaendelea vizuri, inshallah yanaenda vizuri.
Si haba, si haba. Eh, ndio.
Tunashukuru na Mwenyezi Mungu atatuzidishia kutupa nguvu na afya na uzima, tuzidi kuendelea.
Amin, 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 amin.
Karibuni kina baba.
Asante, asante.
Karibuni mama, karibuni.
Leo tumekuja na mheshimiwa mwenyewe akasema anakuja kuwatembelea rasmi.
Ehe.
Inshallah, inshallah.
Ili aone matatizo yenu na maendeleo yanayokuja.
Mhm.
Haya, inshallah mwanangu, inshallah tuko pamoja.
Mhm. Tumeona maana mwanzo tulivyokuja picha iliyotumwa ilikuwa ya hizi. Ehe. Kwa hiyo sasa hivi tumepata mfadhili huyu, muendelee kumwombea Mungu.
Mungu na Mwenyezi Mungu atazidi kumpa nguvu na afya na uzima.
Ehe. Amin. Zimalizike nyumba zote 20.
Zote inshallah ya inshallah.
Tumeanza na 2. Anapewa nani hizi 2 mwanzo?
Huyo bibi wa kwanza.
Mama eh? Safi sana.
Inshallah,
Yeye ndio nyumbani kwake hapa.
Ehe.
inshallah.
Yeye ndo kwake.
Yeye hapa kwake.
Hii. Hao majirani zake au na wote wenye kaa hapa?
Wote
Nyote. Nyote.
Tunakaa hapa lakini sio kwa ile pale ile pale ile pale kama hivi. Si unaona zile pale, unaona zile pale, unaona huko nyuma huko viko. Hapa hapa lakini.
Nyote wa hapa hapa. Hivyo. Si hapa.
pia tuna program mheshimiwa, kila mwezi tunaletea chakula.
Hapa eh?
Tumeshaanza, tulileta mara ya kwanza tukagawa familia 100. Lakini tumekuja kujua kwamba kuna familia ziko katika hapa 38. Kwa hiyo kila mwezi tunawaletea chakula. Ikifika tarehe 27, 28 tumepokea juzi.
Inshallah tunashukuru.
Kwa hiyo itakuwa kila mwezi. Biidhnillah.
Waume zenu wako
Hao huko nyuma wengine.
Wengine hao.
Ndonye.
Wengine wako nenda wapi?
Ndonye.
Ndio wao.
Ndonye vijana, nyie mnaletwa chakula, nyie vijana vipi?
Aka. Aka.
Wengine hawako hao.
Vijana lakini hawana kazi
Huku mheshimiwa.
Hao
wote hao.
Wana kazi sio wameoa bwana na Mfadhili atakuwa haji siku zote huyo.
Aka.
Kwa hivyo mjitahidi vijana.
Inshallah tunalima sie mbona
Wengine vijana. Wazee hapa kweli, lakini vijana
tunalima. Tunalima huku sie.
Mpambane, mchele upatikane kwa wingi, madamu mabonde mnayo. Muhakikishe wanaenda. Kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema vitu vitatu tukiviweza basi tumeondoa. Tumeondoa umaskini.
Kweli.
Tukiweza maradhi kuyapiga vita, tukaondoa njaa, tukaondoa na ujinga, basi sisi tutakuwa tunaweza kujiendesha kimaisha. Na ujinga unaondoka vipi? Kwa kwenda skuli.
Ndio.
Watoto waende skuli, tutaondoa ujinga.
Naam.
Kwa hivyo tuhakikishe watoto wetu, kama wewe hujapata pengine bahati mbaya, lakini mwanao apate.
Ndio.
Maana serikali skuli mpaka darasa la form 4 ndo mwisho. Kwa hivyo hakikisha sije kufika la form 2 kwa sababu ndo aolewe tena, hasa wanawake maskini ndo tunaambiwa tena tuolewe.
Tena tunakuwa tena hatuna kazi.
Ushaona kaja mchumba,
Hana kazi ya kufanya.
Umeona, naenda wapi hasara tu kila siku, mara lete mabuku mara nini. Kwa hivyo watoto wasome, amalize hiyo form 4. Tena akipata mchumba sijui nini, kama unaona uwezo hauwezekani, lakini kamaliza ile elimu ya lazima. Akifika form 4 ana uwezo wa kufanya vitu, hatokaa tu, atapata maarifa mengine na usaidizi mwingine, unaweza ukaja tukamsaidia na yeye akafanya ujasiriamali kwa sababu kamaliza kile form 4 chake. Kwa hivyo tuhakikishe watoto wetu wanasoma, hasa watoto wetu wa kike. Tunawapeleka na kuwarudisha skuli. Lakini jingine tuwakinge na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Bado watoto wanadhalilishwa, wanawake wanadhalilishwa. Unaweza ukamuozesha huyo form 2, mwanamume akamuoa akashamzalisha watoto 4, huyo anaondoka zake anaenda kutafuta mwanamke mwingine.
Anamwacha pale na watoto.
Kweli.
Na yeye kafika darasa la 12, si ndo la form 2, hajiwezi na anakurudishia nyumbani watoto wengine.
Tena sana.
Baada ya kuondoa maskini tunazidisha.
Ndo anazidisha.
Unazidisha, inabidi uhudumikie yeye na wanawe tena. Na yule bwana ndo kashaondoka, kashakimbia majukumu.
Yuko wapi?
Ndiyo, sasa.
Ashakimbia.
Kashakimbia majukumu. Kwa hivyo muhimu wazazi tuhakikishe watoto wetu wanafika angalau ile form 4, afanye mitihani ya form 4 tena kama kafeli, tena ndo hivyo, lakini tuhakikishe anafika ili baadaye tumkinge na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kumkuta. Zaidi kuwasaidia kina mama.
Inshallah na Mwenyezi Mungu.
Maana wanaume wana mambo mengi hao. Wana mambo mengi, lakini sisi target yetu zaidi kina mama na nani na watoto.
Kweli na watoto
Sababu mama ukijiweza watoto wako watakuwa vizuri.
kweli.
Una mpunga wako hapo na shughuli zako mbalimbali za ujasiriamali unafanya.
Kweli.
Mkijiunga katika vikundi mkasema sisi tunaweza kufanya shughuli hizi, wizara ipo, itakuja kusaidia, itakuja kuleta mikopo, lakini ijue mnafanya shughuli gani.
Itatusaidia. Kweli.
Baada hichi kilimo mnachofanya, mnafanya na kitu gani chengine?
Sawa sawa.
Ehe, ili tuweze kuleta mafunzo, tuweze kuleta mikopo kwa kina mama. Hatupendi kina mama wawe kama onekane wao wanaomba omba. Wao hawaombi, wajiweze wenyewe. Kina mama oye! Watoto oye! Asanteni sana.
Waziri, asante sana, shukurani kwa mlivyotufanyia sihaba, alhamdulillahi, tunashukuru na tutazidi kushukuru.
Ndio mama.
Na nyie Mwenyezi Mungu akujalieni, akupeni nguvu na afya na uzima, muwe na imani hiyo hiyo, mihasidi ikae pembeni, sikuoneni kwa uwezo wake Allah.
Asante, asante.
Shukurani sana.
Waziri, kwa mfadhili wetu Sihaba tunashukuru kwa lilotusaidia. Sihaba tumepata maji, tunapata na nyumba. Kwa vile tunashukuru sana, na Mungu atajalia heri, wamzidishie imani, wazidishie nguvu, waje tusaidie zaidi.
Kwanza natakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo kuja na viongozi wetu hapa mbalimbali tofauti. Kwa hiyo tunataka waziri. Kwa hiyo tukijaliwa inshallah Mungu atujalie tuwe na maisha marefu.
Amin.
Na changamoto ambayo ilikuwa zaidi ni barabara, kwa sababu hata hii maendeleo yetu haya kutokana na usafiri unaokuja hapo vikeri, lakini gari kubwa haziingii. Kama zitaingia gari kubwa nahisi hata ujenzi wetu utaenda mara moja, kwa sababu na sisi tusheka matumaini sasa hivi imalize kama sasa hivi tuhamie, kuliko vibanda kama hivi ambavyo utafikiria kama lala kuku.
Kweli.
Kwa hiyo maji tunashukuru tushapata, lakini maji bila umeme changamoto. Hata kama mtatupa generator leo hapa, mama hukimwambia shilingi 1000, 2000, China na hana kweli. Hapana kitu, maji hayatoki. Kwa hiyo umeme nao muhimu, barabara, na nyumba tunashukuru sana kiukweli. Hazijesha tumeweza kama zishakwisha. Maana kuanzia leo mimi nitalala huko ndani.
Yes, jamani.
Inshallah. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa hiyo umeme hujafika huko eh?
Umeme
Ah, bado.
maeneo ya pale upo umeme mtoni pale.
Kwa hivyo ndio kuvutwa kuja hivi.
Wa kuvutwa tu kiukweli.
Basi.
Eko hakika umwana mke wewe ujasiri wako kaona bora ufike Pakachani uliko, pongezi ziko waziri, atulipe Mola wetu. Niende kushotoni kwa wangu muheshimiwa, ambariki manani yeye alotuletea, si mwingine Abduli bin Kadir Yakini. Hongera shehe wa kwetu kwa Pemba huna doa. Pongezi zetu za dhati na kheri twakuombea, wewe ni zidi rafiki, kiti utakikalia, kuondoka hatutaki, waziri hauna doa. Pongezi zende kwa waziri na Shekhe Abduli pia.
Asante sana. Leo tupo katika kijiji cha Mgonjoni, lakini katika mtaa wa Pakachani. Tumekuja kwa ajili ya kuangalia nyumba za wananchi ambazo zinajengwa kwa kupitia Alwadud Charitable Organization ambayo inajishughulisha sana na mambo ya kijamii, kuangalia ule uhitaji kwenye jamii, watu wenye mazingira magumu, watu wenye ulemavu, lakini watoto na wanawake, kuangalia yale mahitaji yao na wao Alwadud wanawafikia wananchi hao. Sasa kwenye kijiji hichi cha Pakachani, kwenye mtaa wa Pakachani, kijiji cha Mgonjoni, lakini mtaa wa Pakachani kulikuwa kuna uhitaji wa nyumba. Tuliona imerushwa kwenye mitandao ya kijamii vibanda ambavyo wale mama zetu, ndugu zetu, kaka zetu walikuwa wanaishi. Sasa Alwadud wakawa wameiona ile filamu ambayo ilikuwa imerushwa, wakasema lazima twende tukatoe msaada katika mtaa huo. Na walipokuwa wanakuja kutoa msaada, walikuja katika wizara yetu, tukazungumza nao, tukasema twendeni pamoja tukawaone ili tukaweze kuwasaidia wananchi hao. Na kufika tu, Shehe Abdul Qadir alisema atajenga kwa kuanzia nyumba 20 za wananchi hawa, waondoke sasa kwenye vibanda ili waweze kuishi kwenye nyumba zilizokuwa salama, kwa sababu maeneo haya ni maeneo yanayojaa maji na wakati wa mvua kuna kuwa tope nyingi sana. Lakini nyumba zile ambazo walikuwa wanaishi zilikuwa si nyumba za kuishi mwanadamu. Kwa hivyo tunamshukuru sana Shehe Abdul Qadir kupitia Alwadudi Foundation kwa kusaidia jamii yetu ya Wazanzibari, wale watu ambao wapo katika mazingira magumu. Na amesema ana mpango wa kufanya mambo mengi zaidi. Atajenga shule ya nursery, tutajenga shule ya ECD, yani Early Childhood Development, hizo centers itakuwepo hapa, lakini pia ana malengo ya kujenga shule ya primary kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu wanatoka hapa wanaenda mtaa wa mbali kwenda kusoma. Kwa hivyo akasema watoto hawa wadogo wasipatikane na kadhia hii ya kwenda masafa ya mbali, wasome hapa hapa. Na kijiji hichi kina watu wengi, kina zaidi ya familia 30 ziko hapa. Kwa hivyo shule zile, madarasa yale mawili yatawafaa watoto wetu wapate elimu hapa hapa. Kwa hivyo sisi kama serikali tumelibeba hilo, tumesema tutaenda kuongea na Wizara ya Elimu tuone jinsi gani sasa tutawapatia walimu ambao wataweza kuwafundisha watoto wetu hapa hapa, wasiende masafa ya mbali.
Hayya ala al-falah.